Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkari katika mlango wa kutoa salamu na kuzieleza. Jana tulianza hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Salam radhiallahu anhu, tukawa hatukuimaliza, kumbe kwa kuangalia ndani ya sherehe matni hatukuimaliza hii. Tutaanza mwanzo tupite tuende nayo. Warawaina fi Musnad ad-Darimi wa kitabai Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghairiha rahmatullah alayhim. Tumepokea katika Musnad Imam Darimi na vitabu viwili cha Imam Tirmidhi na Ibn Majah na vinginevyo, bila sanidi aljayida, kwa isnadi za kuwa jayyid. An Abdullah ibn Salam, kwa Abdullah ibn Salam, huyu sahaba mtukufu tumemweleza kwa uzuri jana, radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, hali ya kuwa anasema, ya ayuha nasu, enyi watu, afshu salama, enezeni salam, tawanyeni salam, wa atimu ta'ama, nalisheni chakula, wa atimu ta'ama, nalisheni chakula, wasilul arhama, na ungeni zao, wasilul arhama, na ungeni zao, maanake ungeni undugu, ungeni undugu, wasallu, na salini, wanasu niyam, fil hali watu wamelala, tadkhulu jannata bisalam, taingia peponi, mtaingia peponi kwa amani, au mtaingia peponi hali kwa mnatolewa salamu ima kutoka kwa Mwenyezi Mungu au malaika. Wa salamu alaykum, salamun alaykum tibtum. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amesema rahimahullah, hadithun sahihun, hadithi hii ni sahihi. Naam, hii ndio hadithi aliyopokea huyu Abdullah bin Salam radhiallahu anhu. Na hadithi ya hii kutoa salamu jana tumeeleza. Kisha Mtume sana wasema watibu taama, lisheni chakula, lisheni chakula, chakula kulisha watu bana. Kuna watu maskini hawana uwezo, na watu wanapata mlo mmoja, na watu wanapata milo miwili, na watu wanapata milo mitatu, na watu wanapata milo, chakula kiko mbele bana, tazama, hana pa kufanya, hana haja nacho chakula kabisa. Na kuna watu mlo mmoja hawaupati pia kwa siku. Kuna watu wanapitiwa mlo mmoja hawaupati. Sio kama watu wote ndio watapita njiani waombe ndio wenye shida. Kuna wengine Mwenyezi Mungu asifu ndani ya kitabu chake tukufu, la yasaluna nasa ilhafa, hawaombi watu kwa kuwasongeza, nipe nipe maskini mimi, msaidie nisaidie. Hawaombi hivyo maana hawasogei kwenye milango ya watu. Kuna watu wengine hao. Hivi karibuni imetolewa ndani ya simu bwana mmoja mtu mzima na mtoto wake wa kike Yemen, wamekaa ndani kwa vile tabia yao wahadharim hao Wahadhramut, sio kunyosha mkono kumwomba, tabia yao wengi wao wahadharim hao watu Hadhramut, janubi kusini mwa Yemen, sio kule kwenye vita kaskazini, si watu wa kuonyesha watu mikono ikiwa wana haja. Basi wamekaa ndani wamestahimili njaa mpaka wamekufa, mtoto na baba yake na babu yake wameegemeana hivi kwa njaa, wamekufa bwana. Nini? Hawana mambo ya kuomba. Basi tunataka tufahamu vizuri sana, kumbe kuna watu wakiwa na shida bana hawajitokezi kwa watu bana kabisa, litokea ila kutokea na litokea, lakini wao hawamsogelei binadamu kwenda kumuomba. Ndio Mtume sana akaomba dua, Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Al-afaf ndio hiyo kujiomba, kughina, kujikwasia, kujitosheleza, usiwe na tamaa, utosheke alichokugawia Mwenyezi Mungu.
Utosheke ndio alghina, sio ghina kwamba wewe tajiri kama tajiri wengine walikuwa na mapesa yao. Wala afafu na kujizuia, usiwe na kuomba. Alafafu, nyosha mikono kila wakati, saidie bwana, tuna hivi tuna hivi. Zikimalizika barnamiji hizi zinakuja, tuna ajenda hii tuna ajenda hii. Hata wanakuomba sema huyo huyo anakuja tatiba tabu. Kwa hivyo katika kulisha inatakiwa mtu binadamu mwenyewe afanye kazi kuwatafuta hawa watu wenye dhiki hao. Na watu hawasogelei bwana watu. Hiyo ndio kazi kubwa iliyotukabili. Na kuna walikuwa na uwezo wao wala wafanye kazi. Hao wenye uwezo wao wanafanya kazi ili watu wa maajabu maajabu. Wanaenda kuwatafuta watu ambao wenye shida. Hao ni watu wa maajabu tangu wafikirie. Wala si matajiri, wala si kama nini, lakini basi wamepewa hima na Mungu. Roho zao hazina raha kuona kwamba kuna watu kumbe wanakaa wanajaa, wanawatafuta na anawapa. Wala si kwa kwenda kuombea watu kwa watu wengine wapate wao ndio kwa wao wenyewe kile walichokuwa nacho mtu anafanya. Unafanya kazi hiyo. Na watu wanafanya khairi yani, na kuna watu hawatoi mpaka kwanza umuombe kwa barua, elekee barua ile, sijui utie masharti hivi. Unataka hichi uongeze na kitu kingine tunataka. Na msikiti huu ulikuwa unataka zulia, basi sema vile kwa maombi andikeni kama mnataka na misahafu. Ambia misahafu yani tunataka pesa. Misahafu yani watu wa misahafu imejaa tena msikitini, watu wala soma. Watu wanaomba zulia za msikiti, asuli anataka kuombewa basi sijui nani wake, sekretari wake, sijui nani shaishi gani. Andikeni mnataka na misahafu. Misahafu tunayo tele. Mwambieni tuandike na pesa, pesa ndio tunaja nazo. Misahafu ya kitu gani? Misahafu imekaa msikitini watu waisomi bwana. Basi mtu anaweka masharti katika kuombwa, mtu anaweka masharti. Zulia msikiti bwana inaweka masharti mpaka watu waombe na msahafu, sio andike sijui tunataka na vitabu. Sasa mkubwa kweli huu. Sasa kuna watu wana njaa bwana, kuna watu wana njaa, watu wenyewe binadamu wafanye kutafuta. Sifikiri humu mjini watu wote ukaona unapishana nao ukaona labda uko barabara hawana wasiwasi. Wengine bwana hawana kitu mfukoni bwana. Yahsabuhum aljahilu aghniya. Yule aliyekuwa hawajui anaona watu mtetesheleza matajiri na nafasi zao bwana. Huyu kila siku abadilisha kanzu. Ndio msikiti mfukoni ana pesa. Abadilisha kanzu ndio mandari wake mwenyewe. Sasa kuna Mtume sana anasema alishwa watu chakula. Atimu ta'ama, lisheni chakula. Wasilul arhama, na ungeni zao, ungeni undugu. Balaa kubwa sasa, msiba mkubwa katika mambo haya. Ulimwengu mzima mchafuka katika silatu rahim, kuunga undugu. Baba mmoja mama mmoja, watu wasikilizane. Baba mmoja mama mmoja, na kila mmoja yeye ndio mkweli, mwenzie ndio mwongo. Na kila mmoja yeye yule mwenzake ndio adui yake mkubwa. Na kila mmoja yule mwenzake ndio hasidi wake mkubwa. Watu wote wanahusudiwa, hasidi iko wapi duniani sasa? Kila mtu anakutakia bwana, hasadi bwana zimetuandama mimi na wanangu. Hasadi hasadi. Kila mtu anahusudiwa, mwenye kuhusudi sasa kwa wapi? Kwa hakuna mwenye kuhusudiwa, watu wote wanahusudiwa bwana. Haya. Kwa hivyo wasilul arham, ungeni zao, ungeni ndugu. Na hii ni amri wajibu hii, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingine, arhamakum arhamakum, ungeni undugu wenu, ungeni undugu wenu, ungeni zao, ungeni zao zao. Pia akasema Mtume sallam, la yadkhulu jannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata undugu. Na watu bwana mahodari kwa kweli, tusijuane mimi nawe kabisa, kuna kujuana, tusifane kwa lolote mimi nawe, uzidishi chochote mimi wala mti hasara mimi nawe kwa tuzungumze. Ndugu hao anakuwa na kishiba kwa kweli, kila koo ina mashetani yake. Sio koo nyingine zimetulia labda kama malaika, kila koo ina shetani. Koo korofisha kwa kweli, anatoka mtu mmoja mbaya kwa kweli, hataki watu waungane. Watu wakiona wanaungana, ndugu huyo anakorofisha maksudi watu wasiungane. Alafu ajida ana swali, anamuogopa Mungu. Unaogopa Mungu vipi bana? Mambo ya kukatana udugu ni balaa kubwa kwa kweli bana. Kukatana udugu. Wamelaaniwa wenye kukata udugu bana. Yule Sayyidina Imamu Ali Zain al-Abidin alihusia moja katika aliwasia katika watoto wake. Akamwambia usisubiana na mtu ambaye Mwenye kukata rahimu usisuhubiane naye. Umemuona amelaaniwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu sehemu tatu kalaaniwa. Usuhubiane naye na mtu mwenye kukata zao, mwenye kukata undugu, kati ya urahim. Fahamu? Kwa hiyo kukata undugu ni balaa kubwa kweli kweli, na Mtume kahimiza sana kuungana, kuunga undugu au kahimiza sana. Ataja hadi hadithi nyingine sema yule anataka kukunjuliwa umri wake na riski zake ziwe kunjufu, umri wake uwe mrefu, riski zake ziwe kunjufu, na tukamaliza jambo lingine la tatu, akasema la kwanza. Baada hapo akasema faliyattaqillaha, mtu huyo amuogope kwanza Mwenyezi Mungu, kisha waliyasil rahimahu, na aunge zao lake, aunge undugu wake. Mtu anataka umri wake uwe mrefu na riski yake ikunjuliwe. Na jambo la tatu sijui nimelisahau nini. Basi kwanza amuogope Mwenyezi Mungu. Huwezi kuunga undugu kama muogope Mungu. Maana kuunga undugu, mtu hawezi kuunga undugu kama hamuogopi Mungu. Amuogope Mungu kwanza, katanguliza Mtume sana, falyattaqillaha, amuogope Mwenyezi Mungu, kisha waliyasilu rahimahu, aunge undugu wake, jamaa zake aungane nao. Sasa hapa anatuambia warahimu, na hii rahimu ibaratu an qarabati al-insani min jihati tarafai, ni tafsiri au ni tamko lenye kufasiri kutokana na jamaa za mtu kwa njia ncha mbili, abaihi wa in alau, baba zake na kwenda juu tena na mababu huko walikumatana na wazee wa baba zake, wa abnaihi, na watoto wake, wa in nazalu, na kushuka chini, kuu vijingine tu lembelembe sijui shuka chini huko, unafahamu eh? Wote hao ndio inaitwa nini? Ndio rahim, arhamuhu. Wama yattasilu bitarafaini, kile ambacho kinaungana na ncha mbili hizi kwa wale mababa na hawa watoto, min al-a'mami wal ammati, katika maami na mashangazi. Maami wale ndugu na baba wale, sawa, baba moja moja na babako au baba moja au kwa mama, wale maami wale. Wal ammati ni mashangazi wale ndugu wa kike wa babako wale, sawa, ndugu na babako, baba moja moja kwa baba kwa mama, ndio maamati. Wala akhwal, na wajomba, ndugu ya mama yako, sawa, baba moja moja au kwa baba au kwa mama, wale wa kiume wanaitwa wajomba wale. Wal akhwal moja khal. Wal khalati, na makhalati, mamama wadogo, ndugu na mama zako wale pia wale, Wal ukhuwa, na ndugu, wal akhawati. Hizi ndio zilikuwa zimeshikamana na hizi njia mbili. Wama yattasil bihi min auladi, na wale ambao wameshikana na watoto wao, birahimi jami'atin waqat, naam, kwa rahimi jami imekusanya yote hiyo. Waqatu rahimi kabiratu min ghairi khilaf, kukata undugu ni katika madhambi makubwa, kabira ni katika kabairi, madhambi makubwa, mtu kata undugu. Kuna watu mahodari kwa kweli bwana, mahodari kwa kweli bwana, wanakata bwana undugu, hawana habari bwana, hawajali kabisa, hawataki hata kusemeshana na wenzao. Mahodari kweli kweli bwana, yani mahodari kweli kweli, sijui wasifu vipi hapa. Kata undugu ni balaa kweli kweli, ni mal'uni huyu kati rahim. Wa in mata fi wasat al-Kaaba, hata kifa katikati ya Kaaba, mal'un. Mtu kata undugu, kata hata kifa kwenye nini, hata akiwa anasali usiku na mchana, anaswali usiku, usiku kucha anaswali, mchana siku zote anafunga yeye, mal'un mwenye kata undugu. Kwa sababu hiki kitu Mwenyezi Mungu kakiumba, alipokiumba hichi akamwambia mimi nitamuunga kwanza. Imelia hii rahim, baada ya kuumba imelia, Mwenyezi Mungu akanyamazisha. Ah, vipi sasa mimi naona mtakatwa tu. Akamwambia mimi nitamuunga wale aliokuunga wewe na nitamkata na mimi aliyokata wewe. Maneno ya Mungu aliambia hii rahim aliyokiumba mwenyewe. Hivyo mtu anataka aogope Muislamu mwenye imani yake anatakiwa aogope. Alafu hana imani, si Muislamu, sijui umwambie nini. Fahamu Muislamu na mwenye imani asikilize maneno haya ya Mwenyezi Mungu, hadithi kudusi na maneno ya Mtume sallam na aya ziko nyingi za Qur'an. Ni mal'uni huyu kwenye katabu. Aogope mtu kuingia katika laana. Laana maana yake nini mtu mal'uni? Mal'uni maana yake akija kafa yuko katika hali ya kulaaniwa, basi amekwenda na maji. Rehma haimpati, ndio maana mal'uni. Labda idiriki rehema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe tauba, Mwenyezi Mungu amdirikize, arudi nyuma, ajute yale anafanya, hapo ndio kasalimika. Lakini maana ya laana, mtu kimpata basi ndio kishakwenda na maji, ndio maana yake kaikwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu, ndio maana ya laana.
Mal'un huyu maana yake na mtu haifai kumwambia mwenzie mal'un. Hata kama sababu zinaonyesha sawa wazi huyu anafanya kitu kadhaa, simwambie mal'un. Na watu midomo yao mepesi kumwambia amelaanika bwana. Hata maana yake kama malakum muqarrab. Yeye katika wale malaika ambao walikurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, ana kosa safi, wako binadamu hao. Wenzao maluni mshenzi huyu ndio mwenzie. Akiantoa ndani ya moyo sasa joto nayo yule mtu. Mshenzi huyu. Maluni huyu. Jamaa yake, wake karibu damu yake bwana. Lakini basi shetani kaingia ndani ya nafsi kubughudhiana watu. Sasa nani mpaka unafika unasema kumwambia mwenziwe. Ndani kama mwambia mwenziwe mnafiki wewe. Au mtu zote una kitu ndani. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na dhana mbaya. Mushriki wewe. Mshirikina wewe. Kwamba mwenziwe mshirikina. Umeona wewe kitu shiriki si balaa dogo. Inna shirka la dhulmun adhim, Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an. Balaa ni dhulma kubwa mtu kushika. Alafu mwambia mwenzio wewe mshirikina bwana. Mchukulia hadhari kila mara huyu mshirikina huyu. Ndio ufanye mshirikina wewe una ushirikina wewe. Mtu mpeleka mwenzio kwenye ushiriki, kwenye shirki, wewe Muislamu. Si balaa dogo kumwambia mwenzio mtu Muislamu kwamba mshirikina. Mambo matatu haya mwambie amelaanika yule. Kafiri yule ana Uislamu yote. Mnafiki yule. Mushriki yule. Maneno haya kama mtu hanayo yule anaambiwa na mmoja mwenyewe yule mwenye kusema. Hususan ndio laana. Laana ndio balaa kubwa. Ukimlani mtu ile laana inakwenda juu mbinguni. Kisha ile mbingu ikiwa yule mtu hajastahiki haikubali, mbingu haifunguki kule juu. Inarudi chini ardhini. Ikirudi chini ardhini, ardhi pia ikiwa yule mtu hajastahiki kulaaniwa haifunguki ardhi. Sasa ndio inamwendea yeye mwenyewe yule aliyoitoa mdomoni mwake ile laana. Aliandika mwenyewe inakuwa mdomo, na midomo yao mepesi, nasema sema ovyo tu. Kana tukana inalaani watu. Sababu kwamba hata kama mtu asikuhadhari kwa kweli. Ulimi una maafa mengi ulimi. Kwa hivyo na hii sila tu kuunga udugu. Kuunga udugu bwana inatakiwa ni jambo la lazima, si la khiari eh. Si labda mtu ajichagulie ana option yake, huyu mimi nitamuunga, huyu hata si Mungu chote. Huyu nitamweka kwenye kipimo fulani. Hapana. Maadamu ni watu wako wote wakubali, wote wakurubishe kwako na wewe ujikurubishe kwao. Basi hiyo ndio sifa itakayokukurubisha Mwenyezi Mungu na utapanda daraja wewe. Wala hudhaliliki. Hapo ndio na family watu wengine wako visirani. Wewe ungana nao tu kwa ajili ya Mungu. Sio kwamba tuonekane huyu bwana katika family yake huyu anasema na huyu anasema na yule anafanya hivi anaingia nyumba hii. Fanya kwa ajili ya Mungu bwana. Unaweza kuwa unafanya yote yale na wote watu watasema uongo mtupu, uongo, tutoa salamu za uongo. Unafahamu eh? Yote unaweza mkaambiwa. Lakini sasa wewe ya konde moyo, kaza moyo. Hiyo ndio, usifikiri labda itatokea kwa sisi. Watu wakubwa wanapata mitihani mikubwa kuliko hii. Wanafanya khairi, wanafanya kila kitu, hawakubaliwi mbele ya watu wao. Sasa soma tarehe za watu ngapi tunasikia Mungu sisi wenyewe tukushika. Nachezewa watu na familia zao, watu nje. Imam Haddadi mkubwa tusende mgote. Watu wanatoka huko miji mbalimbali wanakwenda Tarim kusoma kwa Imam Haddadi. Watu wako mbalimbali wanasema mimi hamjamuona mtu akusoma kwake ila kwa kipofu huyu. Unajua kwa kipofu kusoma kwake. Imam Haddadi imam mkubwa mujtahid. Watu wamecheza naye mfanya masara. Itakuwa mimi na wewe. Kwa hivyo mambo kama haya yapo. Wala usifikirie kwako wewe, kila mtu anampata, watu wengi wanawapata haya. Sasa wewe jikaze, fanya kama alipo ile jambo. Ili upate salama kwa Mungu kwamba wewe umeunga ndugu zako, umekaa nao vizuri watu wako. Kama hujakaa na watu wako vizuri, utakaa nao nani atakusikia? Ukianguka chini hao ndio kutokamata, hata kama hamsemi. Wao watakukuosha, hao watakukondoa, hao watakaa wakalia, hao ndio watakuombea dua, ikiwa ni wa kweli si wa kweli, lakini wao ndio watakofanya. Mimi nakuondosha mwanangu. Hapo wapi wale kina Amri na Amri? Ndio tu. Mfahamu bana. Kwa hiyo kuunga undugu ni jambo kubwa muhimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema balu arhamakum au balu arhamakum walau bisalam. Roanisheni zao zenu ndugu wenu. Japo kukutoa salamu tu, huna kubwa lolote kwa mtu wako jamaa yako. Ila salamu tu. Mfai kwa chochote, mtolee salamu basi, salamu pia inakushinda. Salamu alaikum.
Ni binamu yako, mtoto mjomba wako, mtoto shangazi yako, khalo yako, sijui babu zenu ndugu, sijui kitu gani, lakini wote ni jamaa zako. Salamu alaykum. Utoe chochote kwa mfukoni kumpa. Basi salamu inakushinda. Salamu toa. Tume la mwisho inasema bulu arhamakum walau bisalam. Bulu arhamakum walau bisalam. Japo ruanisheni zile za undugu wenu ule, japo kutoa salamu. Nasema wa hadha bihasbi alqudrati alaiha walhajati ilaiha wa minha ma yata'ayyanu wa yalzamu minha wa yastahabu wa yurghabu fihi. Walaysa man lam yablugh aqsa silati yusamma qati'an, na la kama mtu kwamba hakufikia daraja ya juu ya kuunga na undugu akaamba kwamba yeye ni kate, maana daraja chini wewe ndio toa salamu. Sasa hujafaa kwamba uko naye mnasaidiana nini, lako lake lako lake yeye pia, kila kitu mnaungana katika mambo ya furaha ya msiba, basi hayapo hayo, lakini salamu ndio jambo la chini. Hilo kama limekosekana itakuwa balaa kubwa. Sasa mpaka sema hadha bihasbi alqudra, hii inakuja kwa namna uwezo alaiha walhaja ilaiha, faminha ma yataayanu, katika hayo kuna mambo yanalazimu, wayalzamu, na inakuwa ni lazimu, yataayanu ina makini lazimu, lazima na lazimu. Wa minha, katika hayo ma yustahabu, pendekezo mtu afanye kwa jamaa zake, wayurghabu fi, na uraghibishwa watu wakatoa raghba wafanye mambo kama walaysa man lam yablugh aqsa silati yusamma qati'an wala man qassara amma yanbaghi lahu wa yaqdir alayhi yusamma wasilan, wala hakuwa yule aliyofanya taksiri yule akawa hafanyi ule wajibu wake unaotakiwa afanye kwa jamaa zake, ama yambaghi lahu, ambayo anatakikana afanye, wa yaqdir alayhi, na anaweza kufanya mambo kama yale. Huyu pia vitu yusamma wasila, akaambiwa kwamba yeye ameunga udugu, huyo tambua kati ana nafasi nzuri, ana uwezo, jamaa zake wanasambaratika, hawasaidii, mfahamu ana hata hizo salamu ndio mpaka waje isadifu wakutane. Huyo anaitwa kati, huyo anaitwa kati rahim. Ana nafasi kubwa bwana, ana uwezo, hawasaidii jamaa zake, anafanya mambo mengine, ataka sifa, watu wamsifu, saidii kitu kama hicho, anajidhuru yeye mwenyewe. Kama haya yanatakiwa ni mambo ya ndani, si mambo ya kufahamu mtu, mambo ndani ya sherehe haya wanakusaidia wanazuoni. Maanake wewe una nafasi nzuri, una jamaa zako wako hohe hahe, wanataka kusaidiwa, wewe una habari nao, unaanza kutazama marafiki, sijui majirani au watu wengine huko uko nao makazini, kuna mtu anataka kusaidiwa huko, unamuuliza ati rafiki yako kazini, na kuna jamaa zako wako hawana kitu huko bwana, wewe una habari? Sio kama hawajui, anawajua, anajua hali zao, anajua wako hivi wako duni nini, hawasaidii. Lakini anataka kwamba sasa hivi ndio matatizo, vyombo hivi vyombo vina tabu kweli, msimu hivi. Sasa yeye akishakufanya vile ikaonekana kafanya kitu fulani, ile yeye ndio raha yake kwa kweli, anasikia raha kweli. Mimi nafikiri sasa hivi itafika wakati Mungu labda Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atakubali hata wale wanaofanya ria wale, atawakubalia wale wanaofanya mpaka waonekane, mpaka wasifiwe. Alhamdulillah kwamba anatoa pote la mbali, labda kuna siku watalegea huko mwishoni utuzimani, au kunafika bala atarudi na nafsi yake, mimi ndo mpaka nisifiwe, mpaka nichukuliwe kwenye vyombo nionekane nagawa au mimi. Lakini kuna watu wanafanya tafsiri hiyo silatu rahim, wanasaidia watu wa nje, wanawaacha jamaa zao, wanasambaratika. Haram, haifai. Ndio huyu anasema huyu anaitwa qati'ur rahim, amekata jamaa zake. Anawajua, sio kama anakuwa hawajui, anakuwa anawajua. Anajua mimi na jamaa zangu wa pale fulani ndio asili yetu huko, wako hivi wako hivi wako hivi, lakini kwa vile yeye kwa majuu ana habari, atizami chini, yeye anatazama juu tu. Mtume sallallahu alayhi anasema idha nadhara ahadukum ila man fadala alayhi falyanzur man huwa asfala minhu likay la yazdari ni'matallahi alayhi. Mtu akimwona yule mtu kafadhilishwa, ana mali, ana akili, msomi, sijui ana cheo, ukitazama kule yule, ukitazama mtu kama yule utapata tabu. Mtume akakupa dawa nzuri, falyanzur man huwa asfala minhu, amwangalie ile dunia yake. Wewe huna mtu aliyeko chini yako hana nafasi kama wewe, aliyeko duni kuliko wewe, aliyeko hana akili wewe, sasa una akili zako kufikiria. Uone kwa kuna watu chini wengine chini yako, wengine hana akili, wana vifua wazi, wanakwenda tupu tupu barabarani. Uone wewe kuna watu wengine hawana Hana namna, hana uwezo, afanye hicho afanye hicho, wewe mwenye umeelekea, alhamdulillah. Basi muangalie ndio nini, likai la yasdari ni'matullah alayhi, ili asitaka dharau neema Mwenyezi Mungu alioneemeshwa. Kila mmoja katika sisi ana neema chungu mzima ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu hazihesabiki. Sio kuona zineemesha tumeneemeshwa watu juu, wewe ati huna neema, una neema tele. Mungu akuneemesha kuwa utakapokuwa una neema nyingi, hivyo viungo vyako vitakuhesabiwa sasa hivi neema yake unataka kimoja uweze kukilipa wewe. Ile jicho lako linaona wewe una ngapi haoni, masikio yako yanasikia ngapi hasikii. Leo unatembea wewe kwa miguu wangapi hawezi kutembea, wamekaa. Basi mengi neema ziko nyingi tu. Kwa hiyo mtu anatakiwa aunge udugu. Qala al-Qadhi Iyadhi wakhtalafu fi rahimi allati tajibu silatuha faqila kullu rahimi muharram. Wamekhtalifiana wanazuoni katika ile rahimi inataka kuungwa ni ipi, ni jamaa gani watakuungwa. Faqila kullu rahimin muharram, kila ile rahimi iliyokuwa imeharamishwa, manake wale ambao wewe haramu kuoa, mamako, mtoto wako, ndugu yako, khalo yako, shangazi yako, wale ndio arhamu zako wale, na kwenda juu mabibi, watoto wako, wajukuu zako, na kushuka chini wale huwezi kuoa, watoto wako, watoto ndugu zako huwezi kuoa, wale ndio arhamu ambao wewe huwezi kuoa, ndio haramishwa. Wengine wanasema hii ndio arhamu hao. Tupo lakini sijakuwa tushaanza kupanda mlima. Haya, na wepi ambao ni haramu, ambao wameharamishwa, anasema tabia mfano sheikh katika fiqh pia mfano huu anasema lau kana ahaduma, wako watu wawili, lau mmoja alikuwa dhakar mwanamume, wal akhar untha, mmoja mwanamke, harumat munakahatuma, ni haramu kuoana, basi huyo ndio arhamu yako. Kwa hii aliyosema kauli aliyotaja huyu Qadhi Iyad rahimahullah, Qadhi anasema mukhtalifiana na zuoni katika hii rahim. Wengine wamesema rahim ni yule ambaye ni haramu wewe kumuoa, basi huyo mchunge wewe, usimkate wewe, sawa eh? Sasa kila mtu alokamata, sio basi yule mwanamke tu, na maana kama yule binti yako basi mtoto kwa kiume, ikiwa ni mamako na baba yake, nafahamu, na ndugu zake wote ndio arhamu zako. Kwa mamako huwezi kumuoa, kama na ndugu yake hali yako pia huwezi kumuoa. Ukiona ndugu yako wa kike ndio umeona nini, basi na ndugu yako wa kiume pia ni katika arhamu zako, pia unataka kumsaidia. Na watoto hivyo hivyo basi na kwenda juu, na wajomba, shangazi hivyo hivyo basi, na khalao hivyo hivyo. Wakila huwa am alafu harumat min fa'ala hadha la yadkhulu auladu al-amami wa auladu akhwali. Kwa kauli hii wale watoto wa maami na watoto wa wajomba wale hawaingii. Kwa kauli hii hawaingii watoto wa maami. Maami ni ndugu wa baba zako wale wa kiume wale maami zako mababa, wengine si baba mkubwa, wengine baba mkubwa sema ah, yule alikuzaa baba mkubwa, wengine sema ah, baba mkubwa yule mkubwa babako yule. Wafuate watu istilahi, kila mmoja anavyotaka mwenyewe. Ami ni ndugu yake babako, sawa, yeye mkubwa akiwa mdogo kiumri ni ami yako, ni ndugu ya babako, sawa, baba moja moja kwa baba au kwa mama. Na khali mjomba, ndugu na mamako, sawa, baba moja moja au kwa baba au kwa mama, au ndio makhwali. Wakila huwa am fi kulli rahim min dhawil arham fi almirath, anasema wengine imeenea wote kama katika ile katika dhawil arham fi almirath, katika mirath yastawi fi mahrim mahramu wa ghairu, wale maharamu wanaingia na wasokoma kama katika mirathi. Hata katika mirathi wanakuja hawa ambao waliotajwa mwanzo huko, watoto baba na kwenda juu na watoto kushuka juu, kisha ndugu wa moja moja, kisha ndugu kwa baba, kisha ndugu kwa mama wamo, kisha tena maami na watoto wao, hivyo na watoto na watoto wao. Sasa kuna wajomba na mashangazi hakutajwa, wengine sema wote dhawil arham. Sasa katika madhawil arham huku na huku wote wanaingia, yani family yote inaingia kwa ufupi. Wayadul qulu adnaka thumma adnaka, hadithi ya Mtume, aliye karibu na wewe kisha aliye karibu na wewe katika jamaa zako, ndio katika dhawil arham, adnaka thumma adnaka. Wa hadha alqawl athani huwa sawab, hii kauli ya pili ndio sawa sawa, jamaa zake wote mtu kwa sababu wakasema ah, kumbe arham zangu ni wale ambao mimi haramu mimi kwao ni hawa watu. Hapana, ni wote jamaa zako wewe. Mara unaweza kumpata baba ana jamaa zake mbali, yule baba yule ana upande wa babake familia kubwa, baba huyo upande wa mamake family kubwa. Ukija kwa mamako Upande wa babake family kubwa, upande wa mamake. Sasa unakuwa jamaa wengi, sema watu nini hawa? Hawa tu babangu na mamangu na babu yangu na bibi yangu na ndugu zangu tu basi. Huwezi kuchagua hivyo bwana. Ni jamaa zako wote hao. Ukadharau watu wazee wako. Wote wale unataka alau jambo la chini watolee salamu, salamu alaikum. Wajue fulani yule akipishana naye bwana hawachi kutolea salamu. Alau anakuwa nao watafika nyumbani sema fulani hawachi kutolea salamu, hanipiti bwana. Na wengine yule kula anagoza huko. Jamaa karibu sasa mtu anagoza njia mtu mwingine. Vipi anagoza njia? Pengine mtoto mjomba na shangazi, watoto binamu. Ndio familia na familia kile kikubwa, na shetani anapita barabara ndani, anasema hapa ndio naitaka familia mimi. Nikiipata hii nakuwa nimepata nimevua sasa kama mvua lile. Mfahamu eh? Anasema wenyewe anasema tena kabisa. Leo mvua tumelipatia upande fulani leo. Kwa hivyo tuchukue hadhari sana na mambo ya ndugu haya. Yamehimiza sana ndani ya Uislamu. Alafu pia katika undugu Mtume sana anasema, Mtume sana anasema inna abarra albirri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi, na katika wema wa wema ni kuunga mtu wale watu wa mapenzi wa babake. Babake ana marafiki zake wapenzi wake, usiwawache wale waunge wale. Huyu babangu alikuwa sababu yake mkubwa, tule salamu, muulize hali, ukiona watoto wake yule sababu ya babako, ulizane nao hali, wana pamoja, fanyianeni yale kufanyiana, mnaweza kufanyiana, kupeana, mfahamu eh? Na watu alhamdulillah wengine wanafanya haya, wengine wanasema ah, basi bwana, yule alikuwa akija babangu akija kuchukua kitu bwana, tushamalizana. Wale watoto sitaki kuendelea bure. Umefahamu bwana? Haya, Mtume sana alikuwa akimuunga mpaka shoga zake mkewe Bwana Khadija radhiallahu anha, akichinja sasa, pelekeni shoga yake Khadija, pelekeni fulani, mpaka Bwana Aisha anafanya wivu. Sema huyu Khadija huyu mpaka mashoga zake amependwa. Unafahamu? Kwa sababu ya tabia yake mwenyewe Mtume sallam, kwa sababu yeye ndio kigezo chetu sisi. Mpaka mashoga zake mkewe alikuwa akiwaunga akiwapelekea kichinja na apelekea wale. Basi sisi ndio tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa sisi tunakuwa ndio maombi yetu yana tabu, tupigane na nafsi zetu. Sisi nafsi zetu zinatupa tabu. Haya. Anasema hiyo ni natakiwa mtu aunge, maana la mahramiyata sama. Moja kwamba kuna maharamu wote baina yake na wale watu marafiki wa babake. Hakuna maharamu yote, lakini anatakiwa mtu aunge. Wallahu aalam. Wasallu bil-layli wan-nasu niyam, salini usiku na fil hali watu wamelala. Anasema fi talabu qiyamil layli wa ihya'i bi salati. Maneno haya inaonyesha Mtume sallam anataka mtu ainuke usiku asali na uishe usiku kwa sala. Japo mwisho kule mwisho ile boti ya mwisho lile wewe ingia wewe. Boti kuna asubuhi ya saa 1 na saa 3:30, saa 6:30, saa 8, saa 10. Wewe ingia boti ya mwisho ile. Ipeleke mpaka kwenye mwadhini. Walau ukimaliza swala pale pale Allahu Akbar, Allahu Akbar, umepata na wewe kumbe wewe mwisho siku japo baraka mbili. Fanya hivyo. Kuna watu wanainuka usiku, kuna vidume hivyo vinainuka katikati ya usiku, jofu leni. Hao ndio vidume wanainuka wanapiga, walafu wanarudi wanalala na alfajiri wanainuka kabla. Mungu atupe nguvu hizo na sisi. Tuweze basi, sio tunasomesha, tunasoma, tunasikiliza. Hiyo ni fadhila kubwa, watakuja kuulizwa siku ya kiyama walikuwa wakiinuka usiku hao. Watu wale qalila.